Misingi sahihi ya wachezaji vijana ni elimu ya makocha. Makala hii imeandikwa na Cosmas William Choga na kusomwa kwako nami Ludovica Gastor. Kipenda zaidi unaweza kuniita Vika Saba. Mchezo maarufu zaidi ulimwenguni, kandanda, huunganisha watu katika nchi, lugha na tamaduni. Na hakuna uhaba wa nchi zinazozalisha wachezaji na timu katika kilele cha mchezo huu. Lakini ikiwa kungekuwa na jedwali la ligi ya nchi bora zaidi ulimwenguni kwa mchezaji wa kandanda au kocha, ni nchi gani ambayo ingeibuka juu? Hii ni swali gumu kiasi. Hatuzungumzii tu uchezaji halisi wa mechi hapa, ingawa hiyo ni muhimu. Tunajua ni nchi gani huwa zinafanya vyema kwenye mashindano makubwa. Tunazungumza juu ya ufadhili, hali ya hewa, historia na zaidi. Mambo haya yote yanakuja katika kutengeneza mazingira mazuri ya soka kustawi. Kwa kutumia data kutoka vyanzo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na FIFA, tunaweza zungumza lugha moja kwenye soka hili tunalojadili kila siku. Tuachane na hilo. Lengo langu kubwa ni kukusogeza karibu zaidi kwenye soka kwa kukuweka katika kikao maalum cha kuelewa nini makocha wa kulea vijana wanatakiwa kuwa nacho katika kukuza vijana. Kinachofanya kocha bora wa kandanda kwa vijana wa chini ni zaidi ya kumfundisha mtoto jinsi ya kucheza pasi ya yadi 10. Makocha bora wa ngazi ya chini wana sifa maalum ambazo sio tu kusaidia wachezaji kujiboresha, lakini ambazo pia zina athari kubwa chanya kwa maisha ya watoto wanaofanya nao kazi. Kutokana na uwezo wa kuchukua maoni ili kupitisha mbinu inayolenga mtoto na kulenga wachezaji katika kuhakikisha soka la nchi ama uzalishaji mkubwa wa wachezaji unazingatiwa. Hizi hapa ni baadhi ya sifa ambazo makocha bora wa kandanda kwa vijana wa ngazi ya chini nchini wanatakiwa kuwa nazo. Sifa namba 1: mtazamo mzuri na mbinu. Kocha wa soka wa ngazi ya chini lazima ahakikishe kwamba wachezaji anaofanya nao kazi wanafurahia. Kwa watoto wengi, uhusiano wao wa baadaye na soka unachangiwa na kile kinachotokea kupitia uzoefu wao wa awali wa mchezo, uzoefu waliopewa na kocha wao wa ngazi ya chini. Wachezaji wanapojifurahisha na kutarajia kila kipindi, wataishia kupenda soka. Ni uhusiano ambao utadumu maisha yote bila kujali uwezo wao, mafanikio au kiwango ambacho wanakwenda kucheza. Ilikuwa na athari hiyo kwa wachezaji wachanga. Kocha wa ngazi ya chini lazima awe chanya, mwenye shauku na shauku juu ya jukumu lao. Watoto hujihusisha vyema na wakufunzi wanaoonyesha shauku kubwa katika kile wanachofanya. Shauku hiyo inaambukiza kwa wachezaji. Ikiwa kocha anaonekana kutojali kipindi kinachofuata, mara nyingi hilo huwasumbua wachezaji wao na hakuna kitu cha kufurahisha kuhusu kutojali. Wachezaji hujibu kwa haraka zaidi mbinu na mafundisho ya makocha wenye shauku. Watoto wanapoona kwamba kocha anapenda kwa ngazi kile wanachofanya na anajali sana juu yake, watajawa na imani kwamba kile ambacho kocha anakusudia kufanya kinalenga kuwasaidia kuboresha. Wakati huo huo, wakufunzi bora wa ngazi ya chini wanakubali kwamba mambo huenda yasiwe sawa kila wakati. Inapokuwa hivyo, mtazamo chanya ni lazima. Hakuna mtoto atakayejibu vyema kwa kuaibishwa, kufedheheshwa au kuambiwa mbali anapopata kitu kibaya. Badala yake, kocha anapaswa kutafuta mbinu chanya. Tambua kwamba nini mchezaji alishindwa kufanya kazi, wafundishe nini cha kufanya wakati ujao na uwasaidie kufikia lengo lao. Sifa nzuri inatoa maoni juu ya mabaya. Sifa ya pili, kuwa mzungumzaji mzuri wa njia mbili. Haitoshi tu kwa kocha wa kandanda wa ngazi ya chini kuwa mzungumzaji mzuri, lazima awe mzungumzaji mzuri wa pande mbili.
Kusikiliza wachezaji na kupokea maoni ni muhimu kama vile kuweza kufikisha ujumbe kwa uwazi. Linapokuja suala la mawasiliano ya nje, kocha mzuri wa ngazi ya chini atajua kwamba kuzungumza wakati mwingine haitoshi. Pia watatumia maonyesho au michoro wazi ili kueleza hoja zao, wakijua kwamba watoto tofauti hupata njia tofauti za kujifunza kuwa za manufaa. Kuuliza na kusikiliza maoni kutoka kwa wachezaji ni mojawapo ya njia rahisi ambazo kocha anaweza kujua ikiwa anachofanya kinafanya kazi. Tathmini ya uaminifu kutoka kwa mtoto au mzazi inaweza kufahamisha mbinu inayochukuliwa kwa mtoto mmoja mmoja kwenda mbele na kuwafungua kwa uboreshaji zaidi. Wachezaji watajisikia vizuri zaidi kutoa maoni kwa kocha anayeweza kufikiwa. Makocha bora wa ngazi ya chini wanaonyesha wachezaji wao wako tayari kuwasikiliza na kufanya wajisikie vizuri kusema wanachofikiri. Ni kwa manufaa ya kila mtu kwamba wanafanya hivyo. Sifa ya tatu, kuwa rahisi kubadilika. Kupokea maoni kutoka kwa wachezaji au wazazi ni muhimu tu ikiwa kocha basi atayafanyia kazi. Ndiyo maana kocha bora wa soka wa ngazi ya chini wanaweza kubadilika katika mbinu zao. Kila mtoto ni tofauti na kwa hivyo saizi moja inafaa mbinu zote za kufundisha ni njia isiyofaa. Makocha ambao ni thabiti na wagumu katika mbinu zao watakuwa na mafanikio kidogo sana kuliko wale ambao wako tayari kufanya majaribio na kubadilika. Wakati mbinu moja haifanyi kazi kwa mchezaji, kocha wa ngazi ya chini hapaswi kutafuta lawama kwenye miguu ya mtoto au kuhoji uwezo wao. Badala yake, ilionyesha kutazamwa kama changamoto. Kocha anawezaje kumsaidia mchezaji kushinda mapambano yao na kumiliki ustadi? Sio watoto pekee wanaopaswa kujifunza katika kila kipindi. Makocha pia wanaweza kujiboresha au kujiunda upya kadiri muda unavyosonga, wakijijenga ujuzi wao kupitia kujaribu mbinu mpya za kufundisha katika jitihada zilizoisha za kuwa bora. Katika jitihada zisizoisha za kuwa bora. Sifa ya nne, kutambua kuhusu wachezaji si kocha. Mojawapo ya mitego mikubwa ambayo kocha wa ngazi ya chini anaweza kutumbukia ni kufikiria kuwa wao ni Jurgen Klopp au Jose Mourinho, makocha wenye ari ya kuwahusu. Kuna sababu nyingi kwa nini wasimamizi wakuu wa ligi kubwa wanatamani sana kujulikana. Mara nyingi ni kupunguza shinikizo kwa wachezaji wao. Nyakati nyingine ni kujaribu kuishurutisha bodi yao katika usajili mpya au waamuzi kuwapendelea au kutilia shaka uadilifu wa upinzani, na wengine wanapenda tu nguvu ya sauti zao. Soka la chini chini ni ulimwengu ulio mbali na tasnia ya mabilioni ya pauni ambayo ni ligi kuu. Makocha bora wa chini wanajua hili na hufanya kila kitu kuhusu kufurahia na kuboresha wachezaji wao badala ya kuwahusu. Hapa naomba niwakumbushe kuwa matokeo si muhimu linapokuja suala la soka la watoto. Makocha bora hawana wasiwasi au kufikiri kwamba timu yao kupoteza inakisi vibaya juu yao. Badala yake wanatambua kwamba kushindwa ni njia nyingine tu ya mafanikio na kwamba uboreshaji wa mtu binafsi na starehe ni muhimu zaidi. Kocha wa ngazi ya chini yuko kusaidia watoto kuburudika, Wapo kwa ajili ya kuwatumikia wachezaji wao na kuwapa elimu ya soka. Ukuaji wa watoto unapaswa kuja juu ya ushindi kila wakati. Ndiyo maana wachezaji ndiyo sehemu muhimu zaidi ya akademia yoyote ya mashinani. Tano, kuweka mfano mzuri. Watoto wanaweza kuguswa na hiyo inamaanisha kuwa ili kufanikiwa, kocha wa ngazi ya chini lazima aonyeshe kwa mfano. Wachezaji wengi wachanga wataangalia makocha wao wa soka kama mifano ya kuigwa. Kwa hivyo kile ambacho kocha anasema na kufanya ni muhimu. Kuweka mfano huanza kutoka kwa mwonekano. Kocha ambaye atahudhuria kikao cha kufundisha ikiwa amevalia jinsi na kofia hapa kama kitu kutoka kwa Peaky Blinders hatachukuliwa kwa uzito. Wachezaji watafikiri ikiwa kocha wao hawezi kusumbuliwa kuvaa ipasavyo kwenye uwanja wa mazoezi au kufanya shughuli zao kitaaluma, kwa nini wafanye hivyo? Mionekano huweka kiwango cha kile kinachotokea uwanjani. Kocha wa ngazi ya chini anaweza kuongoza kwa mfano kwa kushika wakati na kujipanga. Ikiwa kocha atafika dakika 5 kabla ya mazoezi kuanza na bado anajaribu kupanga mazoezi au kupanga nini kitakachotokea wakati kikao kinapangwa, basi wachezaji wao wanaweza kuanza kufikiria ni kukubalika kuchelewa au kutokuwa na mpangilio. Kila kitu ambacho kocha wa ngazi ya chini hufanya wakati anafanya kazi na wachezaji wao kinaweza kuleta hisia na kuwajulisha kile wanachofikiri kinakubadilika katika soka na maisha. Kuweka mfano mzuri ni muhimu. Kwenye hilo ni wakumbushe kocha kuwa wao ni mifano. Kila wanachofanya watoto wanakipokea, iwe vibaya, kibaya au kizuri. Sifa ya sita ni hii hapa: kujua wachezaji kama watu. Njia bora ya kocha kuwaelewa wachezaji anaofanya nao kazi ni kuwafahamu kama watu. Hii ni kweli hasa inapokuja kwa watoto kupitia athari ambayo mkufunzi wa ngazi ya chini anaweza kuwa nayo kama kielelezo cha kuigwa. Kandanda inaweza kuwa nguvu kubwa kwa ajili ya mema katika maisha ya vijana. Inawapa umakini na inaweza kuwasaidia kuwaepusha na matatizo. Mchezo wa kulipwa umejaa wachezaji ambao hadithi zao zina mada za sijui ningekuwa wapi bila mpira wa miguu. Kocha ambaye anavutiwa na maisha ya mchezaji nje ya uwanja yuko katika nafasi nzuri ya kuelewa asili yake. Hii nayo inasaidia kuleta matokeo chanya kwa maisha ya mtoto ndani na nje ya uwanja. Linapokuja suala la soka, mchezaji atamheshimu zaidi na kumwamini kocha ambaye anahisi anamjali. Hiyo husababisha uigizaji kuboresha kupitia motisha na bidii. Linapokuja suala la soka, mchezaji atamheshimu zaidi na kumwamini kocha ambaye anahisi anamjali. Hiyo husababisha uigizaji kuboreshwa kupitia motisha na bidii. Mbali na mchezo, ikiwa mtoto anaamini kwamba kocha wake ana maslahi yao moyoni, basi kuna uwezekano mkubwa wa kumtegemea na kumsikiliza. Uhusiano mkubwa kati ya kocha na mchezaji unaweza kuwa chombo cha mabadiliko. Tumekuwa tukitoa lawama nyingi kwa klabu zetu kushindwa kuwa na timu za watoto imara, na hapa niseme hata Azam FC pia akademi nyingi hazijafuzu kuwa na kiwango hicho cha elimu za kulea watoto. Lakini kabla ya lawama hizo, tunapaswa kujua hayo kuanzia hii leo. Yapo mengi sana ambayo kocha wa watoto anatakiwa kujifunza na kuelewa zaidi. Yapo mengi ambayo wadau tunapaswa kuyaelewa, lakini kwa leo kalamu yangu ngoja ikomee hapa. Ndege imenifata kuelekea Amerika, nitarudi. Makala hii imeandikwa na William Cosmas Choga, beki wa kati.
Instagram ni @ChogaCosmas, Twitter ni @KingChoga. Nambari ni 0765214465 kwa makala. Makala hii imesimuliwa kwako nami Ludovica Gastor. Ukipenda zaidi unaweza kuniita Vika Saba, kiungo mshambuliaji asiyechuja dimbani.